صلى الإله العظيم على المصطفى.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, aizai almushahidina, maashara talaba, ahbab allugha alarabia. Ni siku nyingine tena tunakutana tukiwa tunaendelea na maudhui ya lugha ya Kiarabu, lugha ambayo sote tunaipenda na ni sababu ya kufahamu kalamu Allah wa kalamu Rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Leo tuko na alwahda alashira, na katika alwahda alashira tunazungumzia kitu ambacho ni cha msingi sana katika maisha yetu. Kitu cha msingi sana katika maisha yetu ni maji. Maji ni faida katika maisha. Allah subhanahu wa ta'ala amesema, waja'alna min alma'i kulla shay'in hayy, na tumejalia katika jinsi ya maji kila kitu kiwe ni hai. Na pia usisahau ya kwamba kullu kain, kila kiumbe yahtaju ila alma, kinahitaji maji. Kwa hiyo ni vizuri tukizungumzia hizi niqat tuzungumzie katika hudud ambazo ni mzuri na watu waweze kufaidika nazo. Nabda kalamana adatan khilal hadhihi alfaqarat, maneno yetu yanaenda na hizi faqarat. Alfaqrat alula alhiwar, tunaanza na alhiwar. Alfaqra athaniya alistima', thumma alqawaid allughawiyya, thumma alqiraa, thumma altahadduth, thumma alkitaba, thumma alkitaba. Kwa hiyo tukianza na janib ambayo ni ya alhiwar katika mazungumzo, saufa yakun lana, tutakuwa pamoja na hiwar kama tulivyojua, yajri baina shakhsain au akthar min shakhs, baina ya watu wawili au akthar min shakhsain, au zaidi ya watu wawili, inawezekana watatu, wanne au ziada. Unwani yetu ni azmatul miyah, challenge na mtihani wa maji. Challenge na mtihani wa maji. Katika mtihani wa maji tunakuwa pamoja na masadir almiyah. Haya maji ambayo tunayahitaji yanapatikana katika sehemu ngapi? Kwanza tunaanza na masadir almiyah. Katika masadir almiyah, sahib alkitab ametaja arba masadir, ametaja arba masadir. Haya maji ambayo tunayatumia yanapatikana sehemu ngapi? Akaandika kwamba kuna miyahul anhar, thumma hunaka miyahul bihar wal muhitat, thumma hunaka miyahu al amtar, thumma hunaka al miyah al jawfiyya. Maji ya kwanza ni miyahu al-anhar, miyahu al-anhar, maji ambayo yanapatikana katika mito. Miyahu al-anhar, maji yanayopatikana kutoka katika mito. Thumma indana miyah al-amtar, tuko na maji ambayo yanapatikana kutokana na mvua. Thumma indana miyah al-bihar wa al-muhitat, tuko na maji ambayo yanapatikana kutoka katika bahari na katika bahari kuu au maziwa makuu. Tuko na miyah ambazo ni almiyahu aljawfiyya, almiyah aljawfiyya. Kitaja almiyah aljawfiyya, tunapata maji ambayo yanatoka ndani ya ardhi. Sisi wenyewe ndio ambao tunachimba ardhi kisha tuweze kupata maji hayo, na hayo maji yanafahamika kama almiyah aljawfiyya, maji ambayo yanapatikana kutoka katika ardhi. Kwa hapa, baada ya kujua hizo masadiri miyah, miyah al-anhar, miyah al-amtar walbihar walmuhitat, thumma almiyah aljawfiyya, tunaenda kutazama ma hiya al-anwa min almiyah allati saliha lihayatina, ni maji yapo ambayo yanafaa katika maisha yetu.
Tuko na hiwar, na hii hiwar inapita baina ya Basil wa Khalid, baina Basil wa Khalid. Basil yusallim ala Khalid yaqul assalamu alaykum wa rahmatullah wa barakatuh, assalamu alaykum wa rahmatullah wa barakatuh. Khalid anajibu anasema wa alaykum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Basil anauliza almiyahu tanqati'u kathira hadhihi al-ayyam, ma sabab? Almiyahu tanqati' kathira hadhihi al-ayyam, ma sabab? Maji yanakatika sana siku hizi, maji yanakatika sana siku hizi, bimaana muda mwingine yanapatikana na muda mwingine yanakosekana. Masabab, sababu ni ipi? Khalid anajibu fayaqul, anamwambia rubama sababu kasru ihda almawasir almuwassalati lilmiyah, labda miongoni mwa mambo ambayo yanasababisha maji kupungua ni kwa sababu ya kukatika kwa mifereji, kukatika kwa pipe ambazo zinaleta maji huku kwetu. Rubama sabab, huenda sababu ni kasru, ni kupasuka, ni kukatika, kuvunjika ya ihda almawasir, ya moja katika channels au mifereji ambayo ni almuwassalati lilmiyah, ambayo inaunganisha maji. Almushkilatu alhaqiqiyatu, na lakini tatizo ambalo ni la uhakika kabisa, fi tanaqusi hissati alfardi min almiyahi, ni kwa kupungua kwa kiwango cha maji katika mito. Na hii bilmithal, kwa sababu kama nara tukifuatilia hivi vitabu tunaona vinazungumza katika mazingira ambayo ni ya Misri, na tukiwa katika mazingira ambayo ni ya Misri tunatambua kwamba tuko na mto Nahru Nil al-Kabir, na Nahru Nil mto ambao ni wa Nile. Nahnu naataqid tunavyosoma ya kwamba mabda ya Nahar an-Nil ni inaanzia katika Sharqi Afrika, katika haud ambayo ni ya Buhaira Victoria. Baada ya hapo maji yanaanza kutembea kutoka katika Lake Victoria, yanapanda kutoka Uganda yanaenda mpaka Sudani, ikitoka hapo yanaingia katika Ethiopia. Yakifika Ethiopia yanatengeneza channel ambayo inaitwa An-Nahr al-Azraq na An-Nahr al-Abyad. An-Nahr al-Azraq ambayo kwa kizungu inafahamika kama Blue Nile, na hiyo Blue Nile inaenda Ethiopia. Kisha tunapanda tunaenda mpaka Sudan. Tukienda mpaka Sudan, tunatoka Sudan tunapanda mpaka Misri. Tukifika Misri, hapo ndipo haudhi inazidi kuwa kubwa, mto Nile unakuwa mkubwa. Na kulama yakunu alhadith an nahar Nil fi Misr, kila tukizungumzia nahar Nil fi Misr tusisahau ya kwamba maji la yatawakaf huna, hayastop hapo, bali yanapanda yanaenda hata yansab fi hawd albahr almutawassit. Maji hayo yanaenda mpaka yanaingia katika bahari ya katikati au bahari ya Sham. Yakianguka katika albahr almutawassit ndipo inakuwa ni muntaha wa nahar an-Nil. Jina la nahar an-Nil hapo ndipo linaishia. Kwa hiyo katika maneno aliyosema kwamba walmushkilatu alhaqiqiyya, na matatizo ya kihakika, yakunu fi tanaqus hissati alfard, yanakuwa katika kupungua kwa asilimia ya maji ambayo ni mililita ya maji, iwe ni moja, ziwe ni 10, ziwe ni 20. Ikipungua tu tayari spidi ya maji pia inapungua. Basi akasema tanaqusu hissati alfard min almiyah, yani inawezekana kupungua mililita moja ya maji inaweza kusababisha maji yapungue. Walima tatanaqasu alhissa, na kwa nini hiyo mililita ya maji inapungua? Akasema Khalid, linabda almawdhu'a min awwalihi, tuanze mawdhu'a kuanzia mwanzo. Linabda almawdhu'a min awwalihi, tuanze mawdhu' topic tuanzie mwanzo. Ma masadiru almiyah, kwani haya maji ambayo tuko nayo yanatoka wapi? Ma masadir almiyah, haya maji ambayo tuko nayo yanatoka wapi?
Basi anasema lilmiyahi masadiru arbaa, chimbuko za maji, chimbuko la maji ni aina nne. Miyahul anhar ni maji ambayo yanatoka katika mito, mithl, mfano nahar Nil, nahar an-Nil. Na wabil faida, na kwa ajili ya faida tu kwa wanafunzi tunafaa tuwafahamishe kwamba fi dunia anhar kathira, katika hii dunia kuna mito mingi sana. Tuko na nahar ambayo ni nahar Nil, nahar Nil ambayo ni mto ambao ni mrefu duniani. Nahar Nil ambao ni mto mrefu duniani, nahar Nil. Lakini tusisahau tuko na mito mingineyo katika dunia. Tuko na nahar Dijla wa Furat. Nahar Dijla wa Furat, hii ni mito miwili ambayo inaanzia kutoka katika Khalij, iko katika Khalij ambayo ni Khalij al-Arabi juu ya Amman, na inaenda moja kwa moja inapanda mpaka shimal Asia, shimali Asia, ikienda na mmoja ikiingia katika al-Bahr al-Mutawassit. Na pia si hapo peke yake, hiyo ni jiji la Furat. Pia tuko na mito mingine miwili ambayo inapatikana katika miji ambayo ni ya Iran ambayo inafahamika kama Mawaraa an-Nahrain. Pia huko tuko na mito miwili ambayo inafahamika kama Nahar Saihun wa Jaihun. Hiyo ni mito mingine pia miwili, Saihun wa Jaihun. Na pia tuko na mito mingine duniani katika maeneo ambayo ni ya India, tuko na Naharu Sind. Naharu Sind, mto huu ambao Naharu Sind, mansabu ya maji yake yanatoka katika aljibal al-kubra, milima mikubwa kama jibali Himalaya ambayo ni muttasila maa aljabal at-tawil fi dunya ambayo ni Jabal Everest, Jabal Everest. Na pia katika janibi ambayo ni Afrika tuko na mto ambao unafahamika kama mto wa Kongo, mto Kongo. Mto Kongo ni katika mito ambayo ni mirefu au pia ambayo iko na umq ambayo ni tawil jidda, umq ambayo ni shahiq wa katika dunia ambayo inaitwa Nahar Kongo. Na pia tuko na mto mwingine ambao unafahamika kama Amazon, Nahar Amazon ambao unapatikana katika miji ya Amerika, katika miji ya Amerika. Hadhi ni faida kwa ajili ya wanafunzi waweze kupata faida. Al-Bahr al-Abyad al-Mutawassit, hii ni miyahu al-bihar wal-muhitat, miyah al-bihar wal-muhitat. Na pia lilfaida ni kuwafahamisha watu kwamba al-bihar sab'a, indana al-bihar as-sab'a, tuko na bahari saba duniani ambazo unaweza ukaandika hapo. Tuko na al-muhit al-Hindi, al-muhit al-Hadi, wal-muhit al-Atlasi, wal-muhit al-Atlanti. Tayib, al-Atlanti. Tuko na Indian Ocean, Atlantic Ocean, Pacific Ocean. Indian Ocean, Atlantic Ocean, Pacific Ocean. Hizi ni bahari kubwa duniani. Pia indana bihar, indana al-bahr al-ahmar, al-bahr al-ahmar, ثم عندنا البحر المتوسط المسمى بالبحر الأبيض كذلك، البحر المتوسط المسمى بالبحر المتوسط. ثم عندنا البحر الأسود، البحر الأسود miongoni mwa bihar ambazo tuko nazo kuna bahari ambayo inafahamika kama البحر الأسود. ثم عندنا البحر الميت، Dead Sea, البحر الميت. Hizi ni katika bihar ambazo ziko duniani. Baada ya hapa tuko na almiyah aljawfiya, maji ambayo yanapatikana ndani ya ardhi. Wa bilmithal, kwetu sisi nahan almuslimun naarif anna hunaka bi'r Zamzam, mfano bi'r Zamzam, kisima cha Zamzam. Maji ya Zamzam ni kisima, maji ambayo yanatoka ndani ya ardhi na bado yanaendelea kutoka mundu an wujida albir, tangu kisima kimepatikana ila yaumina hadha, mpaka leo. Pia tuko na kisima ambacho kinapatikana Madina ambacho kinafahamika kama Bi'r Ruma, Bi'r Ruma au Aruma, na hicho ni kisima ambacho kinamilikiwa chini ya wakfu ya Uthman bin Affan.
Na bado kinatoa maji ila yaumina hadha, mpaka leo tunavyozungumza. Hii ni katika almiyah aljawfiyya. Wa almiyah aljawfiyya wa hiya almiyah aladhba, na ni maji pia ni matamu, allati tujadu fi batini al-ardi, yanayopatikana ndani ya ardhi. Pia sehemu nyingine ambayo ni masdar alma, tuna miyahul amtari, maji ya mvua. Maji ya mvua, na maji ya mvua pia yanagawanyika. Ukienda kusoma utakuja kuta kuna miyah ambazo zinakuja pamoja na inaitwa ni almiyah atasaudiya, tayib, almiyah albukhariya, almiyah albukhariya, almiyah atasaudiya. Ukienda utasoma aina za maji ya mvua na utazikuta katika vitabu zikitajwa. Nasema wa hiya almiyah annatija min as-sahab, nayo ni maji ambayo yanatoka katika mawingu. Baada hapo Khalid akasema sahih, umezungumza ukweli. As-sual, suali laja, hal tastati'u ayu dawlatin fil alam an ta'isha biduni ma? Je, kuna dola, kuna nchi yoyote duniani ambayo inaweza kuishi biduni ma, bila kuwa na maji? Basi bitabii la, kawaida la, hakuna nchi ambayo inaweza kuishi bila maji. Falmau asasul hayati, maji ndiyo msingi wa maisha. Wa qiyamu alhadarat, na kupatikana maendeleo. Wa qiyamu alhadarat, na kupatikana maendeleo, murtabitun biwujudi alma, umejengeka katika kupatikana maji. Wa qiyam alhadarat, na kupatikana kwa maendeleo, murtabit, kumejengeka biwujudi almiyah, kwa kupatikana maji. Murtabit biwujudi almiyah, kunajengeka kwa kupatikana maji. Wa qiyam alhadarat, na kusimama kwa maendeleo, murtabitun biwujudi almiyah. Wa suqut alhadarat, na nchi yoyote ambayo utaona maendeleo yameporomoka, hakuna hadara, murtabitun biadami wujudi alma, kunapatikana kwa kukosekana maji. Wa akbaru dalilin ala dhalik, na mfano mkubwa katika hayo ni saddu Ma'rib. Ni saddu Ma'rib ni sehemu katika mto ambao sehemu ya maeneo ambayo ni ya Yemen, kunapatikana sehemu ya saddu Ma'rib, wa huwa min aqdami as-sududi al-yamaniya, na hiyo ni mmoja miongoni mwa vyanzo vya maji vya kale katika mji wa Yemen, katika vyanzo vya maji ambavyo vinapatikana Yemen. Walladhi, na hiyo saddu Ma'rib ambayo tarattaba, ilipelekea alaihi qiyamu hadarati Sabai, ilikuwa ni sababu ya kupatikana kwa maendeleo ya ufalme wa Sabai. Ufalme wa Sabai, huo ufalme wa Sabai ulitegemea vyanzo vya maji katika sehemu ambayo inafahamika kama Saddu Ma'rib. Saddu Ma'rib ni sehemu ambako kulikuwa kumetengenezwa vizuri, kuna mto na maji yakawa yamezuiwa, yanakaa hapo, watu wanatumia maji hayo katika kilimo, wanatumia maji hayo katika kunyesha wanyama na katika matumizi ya kawaida. Kisha hiyo Saddu Ma'rib ukija kusoma baadaye utakuja kuta kwamba ilivunjika. Walati itamadat ala alma bishaklin kabir, hiyo Saddu Ma'rib ambayo ilitegemea upande wa maji bisababin kabir, kwa sababu kubwa. Thumma ta'arrada as-saddu linhiyari dakhmin adda ila suqutihi, ambako ta'arrada as-sadd ilipelekea sehemu hiyo linhiyari dakhm, katika maporomoko makubwa, adda ila suquti, ilipelekea hiyo mamlaka kuondoka na kuvunjika kwa huo ukingo wa maji. Wa baada dhalik, na baada ya hapo, inharat alhadara biakmaliha, maendeleo yote yakaharibika ambayo yalikuwa Yaman. Wa adda dhalika ila hijrati ahli Sabai, ambayo yalipelekea watu wa mji wa Saba na ufalme wao kugura kwenda kutafuta maisha sehemu nyingine. Basi tafkiruka mumtaz wa adillatuka waqi'iyatun jidda, fikra yako ni nzuri kabisa na hoja ambazo unazitoa waqi'iyatun jidda, ziko fact, ziko reality, ziko na ukweli wa wazi. Walinati lisuali thalith, tuje katika swali jingine. Ma mutawassitu nasibi alfardi min almai alamiya, hebu tueleze Yani matumizi ya mtu ambaye anatumia maji kwa siku au kwa mwaka au kwa mwezi, anatumia maji kiasi gani? Faqala la a'rif. Khalid akajibu akasema la a'rif, mimi sijui. Na jibu lake la kusema la a'rif ni zuri kwa sababu linatufunza ya kwamba ikiwa tunaulizwa vitu ambavyo hatujui, anakula la na'lam, tuseme la na'lam, hatujui. Huenda anayeuliza akawa anajua zaidi ya sisi ambao tunaulizwa. Na haya maneno yamesemwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati Jibril alaihi salam alipomuuliza Mtume ani saa, kuhusiana na kiyama, akajibu akasema mal mas'ulu anha bi'alama min as-sa'il, mal mas'ulu anha bi'alama min as-sa'il. Haiwezekani kulingana na kesi hii ya habari za kiyama awe mwenye kuulizwa ni mjuzi kuliko yule ambaye anauliza, ikiwa anamaanisha kwamba wewe Jibril anta ahaq, wewe ndio mwenye haki ya kujua alamati saa zaidi yangu mimi. Kwa hiyo na pia Khalid amemjibu Basil kwa kumwambia la a'rifu, mimi sijui. Basil akasema yatarawahu nasibu alfard min alma, inapelekea kiwango cha matumizi ya mtu katika maji alamiyan, katika ulimwengu mzima, ma baina 1000 ila 1200 mitr mukaab sanawia. Kiwango cha matumizi ya maji yanapelekea kuwa ni saizi ya mita 1000 au 1200 mita mukaab. Mita mukaab ni hisabu ambayo inakuwa imetengenezwa kwa njia ambayo tunaita triangle, inaitwa triangle sanawia katika kila mwaka. Khalid akasema wala hadhihi alnisbatu mutawaffiratun likulli alafradi fi alalam, na je, hiki kiwango cha maji ambacho kinatumika kila mtu huwa anakipata katika dunia mzima? Yani kila mtu duniani anaweza kupata kiasi cha kutumia mitra ambazo ni 1000 mpaka 1200 kila mwaka. Kila mtu anaweza akatumia maji kiasi kama hicho. Faqala Basil akamjibu tilka hiya almushkila, hilo ndilo tatizo. Tilka hiya almushkila, hilo ndilo tatizo. Fanasibu alfardi min alma, kiwango cha kila mtu katika maji hayo yataghayyaru bitaghayyuri hissati dawlatihi min almai sanawiya, kinabadilika kulingana na mapato ya maji ya kila nchi, kulingana na mapato ya maji ya kila nchi. Bimaana si kila nchi inapata maji kama nchi nyingine. Maji ambayo yanapatikana, mathalan sisi ambao tunaishi katikati ya dunia, sisi ambao tunaishi jirani na al-khat al-istiwa, kando kando ya equator, huwa maji ambayo tunayapata yanatofautiana na watu ambao wanaishi chini ya dunia, watu ambao wanaishi baada ya kupita katika laini ambayo inafahamika kama Tropical of Cancer and Tropical of Capricorn, watu ambao wanaishi juu ya dunia na watu ambao wanaishi chini ya dunia. Sisi ambao tunaishi katikati ya dunia, maji ambayo tunayapata yanaweza kuhesabika kwa sababu mawingu ambayo tunayapata ni tofauti na ambayo wao wanayapata, mvua ambayo inanyesha ni tofauti na mvua ambayo kwao inapatikana. Watu ambao wanaishi kando kando ya jangwa, jangwa la Sahara, Sahara Desert, maji ambayo wanayapata ni tofauti na sisi ambao tunaishi kando kando ya savana. Yaani sisi ambao tunaishi sehemu ambapo ni green, sehemu ambayo ni green, na watu ambao wanaishi sehemu ambazo ni jangwani, maji ambayo tunayapata yanatofautiana baina yetu na baina yao. Khalid akasema akiwa anamjibu, bal tilka hiya almushkila, basi anajibu tilka hiya almushkila, hilo ndilo tatizo. Fanasibu alfardi min alma, share, fungu la kila mtu min almaa, katika maji, yataghayyar, linatofautiana, bitaghayyuri hissati daulatihi, kwa tofauti ya kiwango cha maji ambacho kinapatikana katika nchi yake, min almai sanawiya, kwa kila mwaka. Basil akauliza, walimadha alfardu baina ad-duwal fi hissati alma, walimadha alfardu ولماذا الفرق بين الدول في حصة الماء؟ ولماذا الفرق بين الدول في حصة الماء؟ Na kwa nini kuna tofauti ya kiwango cha maji katika kila nchi?
Khalid akasema hadha bitabiati daula, hii inatokana na ile nature ya nchi, nature ya nchi inamaanisha kwamba mazingira, hali ya hewa na ardhi yenyewe na uwezo wa kupata mvua. Hadha bitabiati daula, hal yamurru biha anhar am la? Je, hiyo nchi yamurru biha anhar am la? Je, hiyo nchi inapitiwa na mito am la? Au hiyo nchi haina mito? Yani bilmithal, kuna baadhi ya maeneo ambayo hawana mito, ni nchi lakini hizo nchi hazina mito. Na hii bilmithal kwa sisi ambao tunaishi maeneo ambayo kunapatikana mito, utaenda baadhi ya visiwa, mfano ukienda katika baadhi ya nchi, ukienda mfano kama Zanzibar, ukienda Pemba, ukienda Unguja, utaona mito kwao ni kitu kigumu kupatikana. Ukija katika visiwa ambavyo tuko nacho kama kisiwa cha Mombasa, utaona hakuna mito. Masabab limadha? Assababu alwahid liadami wujudi al-anhar, kwa sababu ma tujadu al-anhar, akupatikani mito. Waliya min duwali almamba am min duwali almasab? Hal hiya min duwal almamba am min duwali almasab? Je, hiyo nchi ambayo watu wanaishi ndani yake ni nchi ambayo inapokea maji au ni nchi ambayo maji yanaanzia ndani yake? Kuna dual zinaitwa dual almamba. Dual almamba ni nchi ambazo maji yanatoka ndani yake. Hunaka dual almasab ni nchi ambazo maji yanaingia ndani yake. Na hapa ndio kuna nizaa duwalia bisababi al-anhar. Kuna mizozo ya nchi bisababi al-anhar, baina ya nchi. Mathalan Nahru Nil. Nahru Nil ma zalat dual allati bijanib Nahr Nil tatanaza, nchi ambazo ziko janibi Nil tatanaza. Indana Sudan mathalan, indana Ethiopia mathalan, indana Uganda mathalan wa ghayriha min ad-duwal. Kullu dawlatin tad'i anna Nahr Nil lah, kila nchi inaweza kudai kwamba Nahr Nil lah, na kila nchi inaweza ikadai ya kwamba hiyo nchi ndio daula ya mamba, ndio nchi ambayo maji yametoka kwake, na nyingine inadai kwamba hiyo ni daula almasab au hiyo ndio mamba. Hadha kullu bisababi ma dhakara lana Khalid. Hayo yote ni maneno ambayo Khalid ametutajia. Akasema pia sababu nyingine, am la min hadhihi wala min tilka, au hiyo nchi am la min hadhihi wala min tilka, au hiyo nchi ni nchi ambayo haipatikani katika dual ambazo ni mamba, au haipatikani pia katika dual ambazo ni masab. Sasa hivi nimetaja Nahru Nil, ina maana kuna baadhi ya dual ambazo Nahru Nil la yasilu ilaiha, ila tilka ad-dawla, haifiki katika hizo nchi. Bilidafa, na pia zaidi ila alistikhdami zirai lilma, matumizi ya kilimo katika maji hayo. Alistikhdami azirai lilma, matumizi ya kilimo katika maji hayo. Walkam alladhi yastahlikuhu, na kiwango ambacho amount ambayo inaspendiwa na kazi ya kilimo. Kwa hiyo agricultural activity zinaspendi kiasi gani kutoka katika mto huo. Wa hadha bitabi, na hii katika hali ya kawaida, mukhtalifun min dawlatin ila ukhra, inatofautiana katika nchi kwenda nchi nyingine. Basi ala nitaqi adayiq, madha an hissati Misra min almiyahi sanawiya, kwa kiwango cha chini tueleze kiwango cha chini. Ala nitaqi adayiq, hii inaitwa minimum kwa kizungu, an-nitaq adayiq ndio inaitwa minimum. Ala nitaq adayiq, kwa kiwango cha chini, minimum, kwa kiwango cha chini. Madha an hissati Misra, Misri inatumia kiasi gani min almiyahi, katika maji sanawia kwa mwaka? Khalid akasema hawalai 55.5 milyar mitra, yani Misri inatumia takriban mita bilioni milyar bilioni 55.5, 55.5. Hizi miliar mitr ina maana ni bilion 55 fasil 5 fasil 5.5 mitra mukaab fi sana, katika kila mwaka. Takriban nasibu alfardi, kiwango cha kila nasibu alfardi, kiwango cha kila mtu, nasibu alfardi, kiwango cha kila mtu fia, katika maji hayo ni mitra 850 mitran mukaaban fi asana, katika kila mwaka. Tayib, katika kila mwaka. Basi wa min aina taati Misr bihadha an-nasir min alma, na Misr inapata wapi kiwango hicho cha maji? Wa min aina taati Misr bihadha an-nasir min alma, na Misri inapata wapi kiwango hicho cha maji? Khalid, Misr ta'tamid ala nahri Nil, Misri inategemea mto wa Nile binisbati 97%, asilimia 97 ya maji ambayo Misri inatumia inayapata kutoka katika nahar an-Nil, au akthara min alhusul ala alma, au zaidi katika matumizi ya maji, sawaun lishurbi, sawasawa ni maji ambayo ni ya kunywa, au liistikhdami zirai, au ni katika upande wa kilimo. Wa hadha bitabii karitha, na hii katika hali ya kawaida ni jambo ambalo ni zito. Basil akauliza, karitha ni janga, ni msiba, limadha? Karitha ni janga, ni msiba, limadha? Khalid akamwambia, lau qalla nasibu Misr min nahri Nil min aina sanashrabu wa sanabqa zara'na wa nar'a ila akhirih. Anasema lau qalla nasibu Misra min nahri Nil, lau kama kiwango cha maji Misri kitapungua kutoka katika nahri Nil. Sual, min aina sanashrabu, ni wapi tutakunywa maji? Wanasqa wasanasqi, na tutanyesha wanyama, tutanyesha wanyama, au nasqi zar'ana, na kunywesha mashamba yetu, wa nar'a, na kulisha wanyama wetu, wa ila akhirih, wa ila akhirih. Khalid anza, law qalla nasibu Misra min nahri Nil min aina sanashrab wa sanasqi zar'ana wa nar'a ila akhirih. Hayo yote tutayafanyia kazi wapi? Tayib, Basil akasema naam, ni kweli, asma'u hadha al-isma kathiran abra wasail al-i'lam, mimi mara nyingi ninasikia watu wanataja kuhusu Nahr Nil, lakini swali ni kwamba Basil, walimadha yaqilu nasibu Misra min Nahr Nil? Walimadha yaqilu nasibu Misra min Nahr Nil? Na ni kwa sababu gani maji ya Misri yanapungua katika Nahr Nil? Akasema Khalid, hadha bisababi ma yusamma bibinai saddi an-nahdha, haya yanatokana na bisababi binai saddi an-nahdha, kwa sababu ya kujenga ukuta wa Nahdha wa maendeleo. Huu ukuta wa Nahdha una nini? Utakuja kusikia. Nasema bisababi binai saddi Nahdha, kwa sababu ya kujenga saddi Nahdha, ukuta wa maendeleo. Huu ukoje? Basi naam, asma'u hadha al-isma kathira, mimi nasikia hili jina mara nyingi, abra wasaili al-i'lami, kupitia vyombo vya habari. Lakini ma alqaitu lahu bala, lakini mimi habari hii sisikilizi sana, mimi habari hii sisikilizi sana. Iko wapi? Tadhakkar ayuha talib ya kwamba wakati mimi nazungumza kuhusu Nahrul Nil, nimekwambia kwamba Nahrul Nil inatoka katika Lake Victoria, nikataja Uganda, Kenya, Ethiopia, Sudan na kuendelea kwenda mpaka Misri. Alana hii Saddu Nahdha, ukuta ambao ni wa maendeleo, unafanya kazi gani? Anasema Khalid, hizo habari ambazo unazisikia, kaifa dhalik, kwa nini? Yu'tabaru saddu Nahdha min akhtar almashakil allati tuwajihuha Misru alana, inazingatiwa kwamba ukuta wa maendeleo ambao unaziba Ima unaziba maendeleo au unakusudia nchi jirani maendeleo, unahesabiwa ni moja katika janga kubwa katika nchi ya Misri. Haya, huu ukuta wa maendeleo unafanya kazi gani? Anasema linahari Nil duwalul mamba, linahari Nil duwalul mamba, mto wa Nile, nahru Nil, mto wa Nile ni una duwal almamba, una nchi ambazo zinaitwa nchi za chipuko au chimbuko la nahru Nil. Wa hiya duwalu allati takhruju minha almiyau au almiyahu, na hizo ndizo nchi ambazo maji yanatoka ndani yake. Wa hunaka duwalu almasab, na kuna nchi ambazo maji yanamwagika ndani yake au kwa nchi hizo. Wa hiya duwalu allati tadkhulu fiha almiyah, na hizo ndio nchi ambazo maji yanaingia ndani yake. Asikize, famin duwali almamba, famin duwali almamba, katika nchi ambazo maji yanatoka ndani yake kuja Misri, Ethiopia, Kenya wa Uganda. Tuko na Ethiopia, tuko na Kenya, tuko na Uganda. Limadha Ethiopia ni katika dual almansab, ni katika dual ambazo ni mamba, kwa sababu maji kabla hayajafika Misri lazima kwanza yafike Ethiopia. Maji kabla hayajafika Ethiopia lazima yawe yametoka Kenya, na pia maji yakitaka kufika Kenya ni lazima yawe yamegusa yametoka Uganda. Kwa hiyo Uganda ambapo ndio mamba, alafu tunakuwa na haudh ambayo ya Buhaira Victoria. Baada ya Buhaira Victoria ndipo maji yanaanza kutembea. Alafu dual almasabba, nchi ambazo maji ya Naharu Nil yanamiminika kwenye nchi hizo, tuko na Misra na pia tuko na Sudan. Tuko na Misri na tuko na Sudan. Basi akasema tamam, wa dual almamba turidu binaa sad, na hizi dual almamba, hizi dual almamba turidu binaa sad, zinataka kutengeneza ukuta. Huo ukuta ambao zinajenga kwa Misri wanazingatia unapunguza spidi ya maji kwenda Misri, na hizo nchi zinaweka ukuta huo kwa ajili ya kutaka kufanya maendeleo, ima kwa ajili ya kufanya kilimo au kwa ajili ya kutengeneza vyanzo vya nguvu za umeme. Khalid bitabi au bidabt, ni kweli daulatu Ethiopia turidu binaa sad limukafahati alfaqri wa liintaji taqa alkahrumaiya ladaiha. Nasema nchi ya Ethiopia inataka kujenga ukuta kwa ajili ya kupambana na umaskini. Kwa hiyo ukuta huo ukijengwa, watu wataweza kuzuia maji, wapeleke katika mashamba, watu wafanye kilimo. Waliintaji taqa alkahrumaiya, na kwa ajili ya kuanzisha nguvu za umeme kutoka katika maji. Katika upande ambao ni wa electricity au katika vyanzo vya nguvu za umeme, huwa kuna vyanzo aina mbili. Kuna alquwa ambayo inaitwa alquwatul kahrabaiya, alafu kuna alquwa alkahramaiya. Kwa hiyo maji yakiwa yamekuwa ni chanzo cha kutengeneza nguvu za umeme, hizo nguvu za umeme zinaitwa alkahrumaiya. Alkahrumaiya, yani nguvu za umeme ambazo zimetokana na maji. Ladaiha, katika hiyo nchi ya Ethiopia. Hadha sadd, huu ukuta ambao unajengwa, inda binaihi, wakati ukishajengwa, sayuqallilu min hissati Misra, yatapunguza kiwango na share ya Misri wa Sudan na Sudani, min almiyahi, katika maji, binisbati 3 ila 1, kuanzia 1% mpaka 3%. Yani kiwango hicho maji ambayo yanakuwa yako na kiwango cha kuanzia 1% itapungua iende mpaka 3% ya kupunguza maji. Haithu sayatanaqasu nasibu lfardi sanawiya, kwamba kiwango cha matumizi ya kila mtu katika maji kitapungua, min almaa, katika maji, liyakuna aqalla min, kutoka katika asilimia ngapi? Min 850 ila 650 mitran mukaaba, kwenda mpaka kiwango cha 650, kutoka katika asilimia ngapi tumetaja huko? 850.
Azmatu almiyah bado inaendelea. Basi akasema thalathatu ila wahid, ma hajmu khazani sabt, kwani hicho kiwango cha sabdi kiko kiasi gani? Akasema hajmu khazani yablughu takriban 65.5 milyar mitr mukaab, wa hadha yuadilu takriban almuaddal alsanawiya limisr. Kiwango hicho cha maji kinaelekea takriban matumizi ya Misri ambayo ni ya kila mwaka. Ilman bi anna fatrata mil'i alkhazan satakunu 5 sanawati ala alaqal, ambayo kujazwa kwa hiyo khazani hiyo ya tuseme ni kama damu ambayo inahifadhi maji hayo itakuja kujaa kwa kiwango cha miaka 5. Fahadha yani istihlaku as-sadd li 15 milyar mitra mukahab min almiyah sanawiya ala madari 5 sanawat, ni kwamba itakuwa inachukua ni sawa na bilioni 15 mitra mukahab za maji kila mwaka ambayo inafika mwendo wa miaka 5. Tuksamu min Misr, ambazo tuksamu min Misr, ambazo zinatolewa katika nchi ya Misri wa Sudan na Sudani binisbati hisaitiha 3 ila 1. Basi innaha karitha haqiqa, hilo ni tatizo kubwa. Walakin kaifa nuqallilu min hajmi alkaritha, lakini tutapunguzaje hajmi alkaritha, ile tatizo? Tayib, tutapunguzaje hilo tatizo? Basi hadhihi ya sadiqi umurun yajibu an-nadhar fiha wal bahth, haya ni mambo ambayo tunahitaji kuyafanyia research na kuyatazama. Muhawalatu alwusuli lihululi nastati'u min khilaliha alwusuli ila alma, na kutafuta mbinu za kupata maji. Walaisa maanahu, na sio maana kwamba anadriba biha aurdha alhait, tuyapotezee na tuyapige katika ukuta. Lianna tahliyat almiyah, kwa sababu kusafisha maji na purification, kwa sababu kusafisha maji wa mualajataha, na kuyatibu ili yaweze kutumika, taani alistifadatu min miyahi albihari, itabidi tutumie maji ya bahari, walmuhitati, na katika maziwa makuu. Wa hadha kamun min almiyahi la yumkin tajahuluhu, na hiki ni kiwango cha maji ambacho hatuwezi kukisahau au kujifanya hatukijui. Khalid, natamana dhalika, tunatamani hivyo. Basi la alaina an nanshura alwa'ya bilhifadhi ala almiyahi ala almustawa shakhsiyi wa zirai. Inafaa tueneze awareness, habari katika umuhimu wa kuhifadhi maji ala almustawa shakhsi wa zirai, kiwango cha kila mtu, matumizi ya binadamu, wa zirai, na kiwango cha kilimo. Khalid, madha nafal, sasa tufanyeje ili hali iwezekane? Tufanyeje ili hali iwezekane? Akasema an tariqi i'lanatin mumawwalatin abra wasail al-i'lam wal internet, wa an naquma binashri al-wa'yi bil-hifadhi ala al-miyah fi ash-shari' al-misri an tariqi nuzuli ba'd الشخصيات الواعية إلى الشارع والحديث مع الناس وتوعيتهم. Nabidi habari zienee kupita barabarani, tugawanye manshurati za kueleza umuhimu wa maji. Khalid, hululu mumtaza, hii ni solution, ni suluhu ambayo ni nzuri. Yajibu an nataawana hatta nanjua inda dukhuli Misra tahta khati alfaqri almai, tusije kuingia katika laini ya umaskini katika maji. Basi idha hullat hadhihi alkarithatu lan tauda Misru wa Sudan faqat huma almuhaddadaini bilfaqri almai, lidhalika yajibu at-tanbih ala ash-shu'ub bilhifadhi ala kulli qatrati ma'i fi kulli anha'i alalam. Khalid, bilidafa ila ma'rifati turqi ikhraji almiyah aljawfiyya bisalam, na pia tufundishe watu namna ya kutoa maji kwenye ardhi, kuchimba visima kwa njia nzuri, wastikhdami ya istikhdaman amina, na kutumia visima hivyo matumizi ambayo ni mazuri, safe expenditure, matumizi ambayo yako na usalama. Wa hadha yatatallabu alhadd min talawuth almiyah aljawfiyya liannaha satakunu masdaran asasiyan lilmai fi qabil alayam, kwa sababu maji hayo tutayatumia zama zijazo. Tayib, pia Khalid akasema min alhulul almuqtaraha anna Misra ta'tamidu fi ziraatiha ala ziraati al-urs, na pia katika mambo ambayo yamependekezwa Usisahau ya kwamba Misri inatumia maji katika kilimo cha mpunga, ziraatul urz, kulima mchele. Wa maarufun anna al-urz, na inafahamika kwamba mchele yastahliku kamiyatin min al-miyah, kinatumia kiwango kikubwa kabisa min almaa, cha maji. Fayajibu at-taqlis min ziraati al-urz, inafaa tuendelee sana sana katika kulima mpunga, au maji yakikosekana itabidi kilimo cha mpunga kistop. Basi halun tayyib wa munasib, bilidafa ila allujui ila tahliyati miyah albihari wa mualajatiha, na pia tunaweza kwenda kusafisha maji ambayo ni ya kwenye mito na maji ambayo ni ya kwenye bahari. Maalesh, maji ambayo ni ya kwenye bahari. Kwa nini tunasafisha maji ya baharini na maji ya kwenye ziwa hatujasafisha? Lianna miyah al-anhar miyah adba wa miyah al-bihar miyah maliha, maji ya baharini ni maji ambayo ni ya chumvi. Wa mualajati, na kuyasafisha ni kwa kutumia mashine na viwanda ambavyo vinatumika katika kusafisha maji ambayo inafahamika kama ni purification, purifying water, kusafisha maji. Khalid akasema tahliyatul miyah, kuyasafisha maji mpaka yawe ni matamu, tukallifu dawlata malan kathiran wa taqa, yanapelekea nchi iweze kutumia pesa nyingi na nguvu ambazo ni nyingi sana, bilidafati ila almukhallafati albiiya, na pia usisahau ya kwamba kuna madhara ya kimazingira ambayo yatasababishwa na viwanda hivyo, allati tusabibuha at-tahliyatu walmualaja, ambayo yanasababishwa na kusafisha maji hayo. Ayuha talib allabib, kama unavyoona kwamba hiwar imechukua muda mrefu sana, na lilfaidani, kwa ajili ya faida, kuna maneno mengi ambayo ni misamiati muhimu ambayo yanahitaji mtu aweze kuyajua maana yake, ikiwemo miongoni mwa maneno hayo neno karitha, maana ya karitha nini, masdar nini maana masdar, khazan nini maana khazan, aladbu nini maana adbu, ataqlis nini maana taqlis, inhara ma maana inhara, yatanaqasu ma maana yatanaqasu, faqala wasaddu an-nahda, saddu an-nahda, na nini maana ya saddu an-nahda. Pia almiyah aljawfiyya, nini maana almiyah aljawfiyya, na nini maana ya dual almasab, kama ambavyo tumepata dual almamba, dual almasab na dual almamba. Baada hadha tunahitaji atalib aweze kufanya kujibu alamatu sah amama alibara as-sahiha au alama khata amama alibara al-khati. Miyah al-amtar min masadir al-miyah. بناء سد النهضة يقلل من متوسط نصيب الفرد من الماء. زراعة الأرز تستهلك مياه بكميات كبيرة. مصر تعتمد على مياه نهر النيل بنسبة 50% من استهلاكها للمياه. Jibu ma huwa ma kana sahiha wa ma kana khata, ni ipi iko sahihi na ni ipi iko khata. Kisha utakuja kujibu ikhtar al-ijaba sahiha mimma baina al-qausain waratib al-kalimat al-atiya litusbiha jumlan mufida nuqatan wa kitaba. Baada ya hapo tunakuja katika arif kila jumla, thumma nati ila al-istima' wa baada al-istima' nati ila al-qawaid an-nahwiyya. Katika al-qawaid an-nahwiyya ameweka ahkamu tawkidi al-fi'l bin-nun, ahkamu tawkid al-fi'l bin-nun, akataja fi'l madhi, akataja fi'l mudari na akataja fi'l amr, ili tuweze kujua ma alladhi yuakkad wa ma alladhi la yuakkad. Akasema ama al-fi'l al-madhi yamtani'u tawkiduhu bin-nun mutlaqa, yani biikhtisar fanaqul al-fi'l al-madhi la yuakkad, kitendo ambacho ni madhiyan la yuakkad, akifanyiwi tawkid. Ama al-fi'l al-mudari fa innahu yajibu tawkidu bin-nun, na نحن ما نقول يجب توكيده بل نقول يؤكد بالنون. هذه العبارة الصحيحة. فنقول فعل المضارع يؤكد بالنون، ثم نقول ويجوز توكيده بالنون ويمتنع توكيده بالنون. في المضارع kuna muda inakuwa ni wajibu taukid, kuna muda inakuwa ni jawaz at-taukid, na kuna muda inakuwa ni mumtani at-taukid, inakataa kufanyiwa at-taukid. Kisha akaja katika al-fi'l amri akasema yajuzu tawkiduhu bin-nuni mutlaqa, yajuzu tawkidu bin-nuni mutlaqa.
فأتى بقاعدة حكم توكيد الفعل الماضي بالنون، ووجوب توكيد الفعل المضارع بالنون، وأحكام توكيد الفعل المضارع بالنون. ثم أتى إلى امتناع توكيد الفعل المضارع بالنون، وجواز توكيد الفعل المضارع بالنون، امتناع توكيد الفعل المضارع بالنون، وقاعدة حكم توكيد الفعل المضارع بالنون. وبعد هذا نأتي إلى القراءة، نأتي إلى القراءة. كما هو معلوم بأن القراءة يتعلق بالطالب، الطالب هو الذي يقرأ، والذي يقرأ بنفسه، الطالب والذي يقرأ بنفسه. وعنواننا الطاقة الكهرومائية، الطاقة الكهرومائية yani nguvu za umeme zinazotokana na maji, nguvu za umeme zinazotokana na maji. Hiyo ndio maana ataqatu alkahromaiya. فالطالب اليوم ممكن أقرأ لك وأنت تستمع. قال صاحب الكتاب: الطاقة الكهرومائية هي الطاقة المأخوذة من حركة المياه الدائمة الجريان، مثل تدفق المياه وسقوطها في مساقط المياه الشلالات. الشلالات ni zile ambazo kwa kizungu zinaitwa waterfalls, waterfalls kwa Kiarabu ashalalati, ashalalati. Na katika kitabu chetu unaona kuna picha amekuonyesha waterfalls. Waterfalls ni maji ambayo yanatoka juu alafu yanaanguka chini. Wa talatum al-amwaji fil bihari, na muda mwingine inatokana na mawimbi ambayo yanapigana katika bahari. Kullu hadhihi alharakati tuntiju taqa yumkin tahwiluha ila taqa kahrabaiya, ambayo hiyo nguvu inabadilika inakuwa ni sawa na taqa kahrabaiya. Wa akasema sahibu kitab, tuntiju taqa yumkin tahwiluha ila taqatin kahrabaiya. وتستغل هذه الطاقة منذ أقدم العصور، حيث كانت تستخدم في مطاحن الدقيق. وهذه الطاقة قديما كانت تستعمل في مطاحن الدقيق وإنتاج الحبوب، وكانت تستغل حركة المياه في تحريك عجلة لضخ المياه، في تحريك عجلة، katika kutembeza tairi, lidakhi الماء, katika kutoa maji, fi qanawati rayi, katika maeneo ya unyweshezaji, katika maeneo ya unyweshezaji ambayo tunaita ni irrigation, arrayi bi maana irrigation, wa ghairi na mengineyo. Watatawaffaru hadhihi taqatu fi albilad allati tatawajadu fiha albihar au alanhar, na هذه الطاقة توجد في الأماكن التي توجد فيها البحار والأنهار، حيث يكون الاعتماد كليا على حركة المياه. أما البلاد ذات المناخ الجاف والصحراوي لا تنعم بهذه الطاقة. Ama sehemu ambazo ziko na anga kavu, maeneo ambayo ni makavu, maeneo ya jangwani, hizo maeneo haziwezi kunufaika na ataqa alkahrabaiya. Wa tusema hadhihi taqatu bitaqati almutajaddida, na nguvu hii inaingia katika nguvu ambayo ni mutajaddida. Hii ukisoma katika jiografia utasoma hizi energy au power energy zinagawanyika, kuna almutajaddida na kuna ile ambayo ni ghairu mutajaddida. Tayeb, almutajaddida wa ghairu madha wa ghairu mutajaddida. Na katika zile ambazo ni mutajaddida ni zile ambazo ni kama ash-shams wa riyah. Wala tanqati khilafan litaqati ghairu mutajaddida, ni mfano kama alfahmu walghazi tabi'i wa nifti. Oil nguvu zake au ni katika madini ambazo hazibadiliki, Lakini nguvu ambayo ni ya stima au inaitwa solar system, inayofanyika kama solar system, hii ni ile ambayo inabadilika. Tayeb, nikasema walwaqud al-ahfuri, walwaqud al-ahfuri wa hadha al-akhir al-waqud al-ahfuri mukallafun wa mulawwath lilbi'a, ambayo inapelekea katika kuharibu bia, ambayo inafahamika ni gesi, Inafahamika kama ni gesi. Mukallafun wa mulawafun lilbia, ambayo inachafua anga. Haithu innahu yusdiru ghazatin mudhirra, ambayo inapelekea kuleta gesi ambayo yenye madhara, ambayo inapelekea kuleta gesi yenye madhara. Tayib. Baada ya kupatikana hizo biat akasema walidhalika, na kwa hiyo tasaa kullu ad-duwal lilhusul ala hadhihi taqa, kila nchi inatafuta nguvu hiyo ataqa alkahrumaiya limazayaha almutaabida, kwa ajili ya matumizi yake ambayo ni tofauti na uzuri wake ambao ni tofauti, alati tatamathalu fi kauniha taqatan nadhifa, kwa sababu alkahrumaiya nguvu yake ni nguvu ambayo ni safi. Watusama aidan sadiqatan lilbia, na pia hiyo alkahrumaiya nguvu ya umeme ambayo inatokana na maji wanaita ni alkahrumaiya, ambayo inaitwa sadiqatan lilbia, ni rafiki wa mazingira, haina madhara katika mazingira. La yanbaithu minha ghazatun khatira, haitengenezi gesi ambayo ni madhara, au nufayatun yasabu atakhallus minha, au kutengeneza bacteria au viruses ambazo mtu huwezi kujiepusha nazo. Wa min mazayaha annaha taqatun rakhisatun jidda, na pia katika uzuri wake ni kwamba ni nguvu ambayo ni nyepesi sana. Fala tukallifu malan kathira, haigharimu mali nyingi. Lakini taqat alkahrabaiya almustamaddatu min alwuqudi ghaliyatun jidda, lakini nguvu ya umeme ambayo inatokana na alwuqud, inatokana na moto kabisa, ghalia jidda, iko kali sana na iko ghali sana, ambayo inatokana na mafuta. Wa min mazaya taqa alkahrabaiya, na katika sifa ya pekee ambayo inatokana na ataqa alkahrabaiya almustamidda min almiyah, ambayo inatokana na maji, annaha hala tawafuriha takunu sababan lijadbi as-sinaati fil balad, inakuwa ni sababu ya kuvutia uwekezaji wa viwanda katika mji. Wa lihadhi taqa uyubun aidha, na hii nguvu pia iko na aibu pia. Limadha? Awalan masadiruha mutaqattia, muda mwingine zile sources, vyanzo vyake kuna muda vinakatika. Haithu tatawafaru fi waqtin wa taqillu fi waqtin akhar, kuna muda nguvu inakuwa kubwa na kuna muda nguvu inapungua. Hii nguvu inazidi wakati gani? Wakati maji yakiwa ni mengi, mito ikiwa imejaa. Lakini wakati maji ni machache na mito ikawa imepungua, nguvu ya stima pia inapungua. Wa fi dhalika su'ubatu al-i'timadi 'alayha kulliya, na ndio maana uwezi ukaitegemea totally moja kwa moja. Wa min al-adrar annaha taqatun yas'ubu takhzinuha, na pia madhara yake mengine kwamba nguvu yake ni nguvu ambayo huwezi ukaihifadhi. Yas'ubu takhzinuha, huwezi ukaiwekea store, haiko storage, haihifadhiki. Faqad tuhdaru duna istifada minha, inaweza ikapotezwa na ikatumika vibaya duna istifada minha, bila kufaidika nayo. Ala jamii al-ahwal, yani pamoja na hayo yote, ala jamii al-ahwal, pamoja na yote, yajibu ala al-alam kullihi al-i'timad bishakl kabir ala at-taqat al-mutajaddida wal-istighna an at-taqat ghayr mutajaddida li'annaha satanfadu, kwa sababu nguvu ambayo ni yenye kubadilika, nguvu ambayo inaweza kusafishwa ikaja kwa njia ambayo ni mpya ni mzuri, na nguvu ambayo ghairu mutajaddida kama tulivyotaja hapo petroli, tukataja gesi ambayo ni natural gases. Hivi ni vitu ambavyo ni taqa ghair mutajaddida. Tunataka taqa ambayo ni mutajaddida kama taqatu shamsi, taqatu riyah, taqatu shamsi wa taqat riyah, liannaha satanfad, kwa sababu hii taqa ambayo ni ghairu mutajaddida itakuja kuisha. Fala budda min an yakuna alalamu ala istidadin lidhalika qabla huduthihi hatta tastamira alhayatu ala dhahri alardi, bilidafati ila anna kathiran min alamradi allati nuaniha fi zamanina hadha asasuha الاعتماد على تلك الطاقات غير المتجددة عدوة البيئة التي ينبعث منها الدخان, ambayo ndani yake kunatokea moshi, walghazati, na gasi ambazo ni chafu, walmawadi alkimawiya bora, na pia kunatokana na chemical ambazo ziko na madhara, kunatokana na chemical ambazo ziko na madhara. Kwa hiyo hapa Ndipo kwa leo tunaishia, na kinachobaki ni kila mwanafunzi aende afanye muhawala wa atahadduth ma zamilihi. Ibhath zamilan tatahaddath ilayhi yatahaddath ma'ak بغض النظر عن هو يجيد اللغة ولا يجيد اللغة، لكن الحاصل أن يكون هناك كلام يجري بين الناس، كلام يجري على ألسنتنا، ندرب ألسنتنا على التحدث والتدرب بالمخاطبة والمحاورة. Hiyo ndiyo nasiha yangu kwa leo, tuifanyie kazi na kwa hapa tunasema wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الله قم وابتهل، ويمم إلى الله قم وابتهل. إذا رمت حقا بلوغ العنان، فثابر وحصل بجهد تصل، فثابر وحصل بجهد تصل.